Hata ukisikiliza injili ya mahali hapa, ukienda kumuuliza swali lazima chenge chenge, asikupi jibu halisi. Ndiyo mtumishi, nisomee Mwanzo 3 na mstari ule wa 16.
Kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 3 na mstari wake ni wa 16.
Ndio, ndio,
Ninasoma kwa msaada wa Bwana wa majeshi.
ndio,
Neno la Bwana wangu Yesu linasema, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala.
ndio, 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 ndio. Naye atakutawala. Nani atakutawala? Mwanaume atamtawala mwanamke.
Ndiyo.
Neno la Bwana linasema mwanaume atamtawala mwanamke, lakini leo hii mwanamke anatawala.
Linasemaje? Ndiyo. Ehe. Anatawala.
Mwanamke anatawala, anamwambia mwanaume kaa kimya, mimi nizungumze.
Anatawala.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukashangaa, unaweza ukashangaa ukasema ni haki sawa, lakini ujue unamkosea Mungu, unabadilisha maagizo yake.
Hey. Hey. Namkosea Mungu. Ndiyo.
Ahadi, agizo aliloagiza mwanamke amtawale mwanaume, wewe unalipindua, unasema mwana Mungu sasa hivi ni haki sawa, 50 kwa 50, 50 kwa 50, lazima na mimi nimtawale.
Ehe. Eh. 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 Ehe. Ehe. Eh.
Nina hela, mimi mwenyewe ninatafuta hela kama yeye, kwa nini nisimtawale?
Ehe.
Unakuta leo hii mwanamke anakuwa mchungaji kanisani.
Eh. Eh. Eh.
Agizo la wapi?
Hakuna.
Andiko la wapi limeruhusu mchungaji kuwa mwanamke kuwa mchungaji?
Hakuna.
Wewe unamtawala mwanaume, nyumbani unakuwa mtii, lakini madhabahuni unasimama unamwambia mwanaume kaa kimya, mimi nisimame.
Eh. Eh. Eh.
Sikiliza mkazi wa Ilule, leo tunakuletea habari njema za Yesu.
Sema, sema, sema. Yes, yes.
Sikiliza leo, sikiliza sasa, kama ulikuwa haujui, kama ulikuwa hujui, ujue sasa ya kwamba mwanamke huruhusiwi kumtawala mwanaume, hata kama una pesa za namna gani, lazima uwe mtii kwa mume wako.
Yes. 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 Yes, yes. Yes. Hauruhusiwi kabisa. Yes. Lazima utii.
Hata kama una pesa kiasi gani, una kazi kuliko huyo mume wako naye, lazima umtii, lazima umtii.
Yes. Yes. Yes.
Ni agizo la Mungu aliyotuagiza sisi wanawake tuwatii waume zetu katika hali zote tulizo nazo, hata kama tuna pesa kuwazidi waume zetu, lazima tuwatii.
Yes. Yeah, yeah. Yes. Aha. Eh, eh. Yes.
Upo kanisani, mtii mume wako.
Yes.
Acha kusimama na kuanza kuwahubiria wanaume.
Eh.
Unapata wapi kibali cha kumtawala mwanaume?
Hakuna.
Unasema hapa kwa kuwa ni kanisani, au kwa kuwa mnavaa wote suruali.
Eh. Eh.
Maanake dunia sasa hivi mwanamke anavaa suruali, mwanaume anavaa suruali, unaona wote mko sawa.
Kizazi cha kizazi cha
Kaa ukitambua wewe mwanamke unayesimama madhabahuni kumtawala mwanaume, unayetoa sauti kwenye nyumba yako na mtawala mwanaume, umepata dhambi, ni machukizo mbele za Mungu.
Uh-huh. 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 Yes.
Na kama upo jioni ya leo, wewe mwanamke unayemtawala mwanaume, wewe mwanamke ambaye ni mchungaji, wewe mwanamke ambaye ni mzee wa kanisa, wewe mwanamke ambaye ni shemasi, ujue ni machukizo mbele za Mungu.
Yes. Uh-huh. Yes. Oh. Oh. Oh.
Andiko linasema nawe mwanamke utatawaliwa.
Acha tusome. Yeah. Acha tusome.
Kwa nini usitake kutawaliwa?
Wakorinto wa kwanza sura yake ni ya 14 na mstari wake ni wa 34.
Ndio, ndio, ndio.
Haleluya, haleluya.
Kwa kuwa wewe mwanamke unavaa suruali au kwa kuwa una kazi unataka kumtawala mwanaume, kaa ukijua ni machukizo mbele za Mungu. Imeandikwa mwanaume atamtawala mwanamke. Hata kama una pesa kumzidi mume wako, unaruhusiwa kumtii. Huyo ni wa kwako tu, huyo ni wa kwako.
Ndiyo, huyo ni wa kwako tu, mtii.
Waraka wa kwanza wa Korinto 11 na mstari wake ule wa 8.
Ndiyo. Wakorintho wa kwanza 11 na mstari wake ni wa 8.
Ndio, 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 ndio,
Maana mwanamme hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanamme.
ndio, ndio. Amen.
Amen.
Mwanaume hakutoka kwa mwanamke, bali
Ehe.
Au pati.
Unapata mamlaka kutoka kwa nani mwanamke kuwa askofu?
Hakuna.
Unapata mamlaka ya wapi mwanamke kuwa shemasi?
Haipo.
Unasimama madhabahuni, unahubiri kanisa na wanaume wapo, unaambia wanaume kaa kimya, nyinyi hamjui, mimi ninajua. Unalaaniwa, unalaaniwa, unajichimbia shimo kuzimu.
Yes. Yes. Yes.
Hata kama mchungaji wako anakuruhusu wewe mwanamke kusimama madhabahuni na kuhubiri, kaa ukitambua unajichimbia shimo kuzimu, unajitengenezea nyumba kuzimu, unajiongezea moto wa milele.
Yes. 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 Aha. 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 Ah.
Mwanamke imeandikwa, lazima ni awe mtii kwa mume wake, lazima kubali kutawaliwa, maana mwanaume ni kichwa cha Kristo. Amen.
Amen.